Bwana mdau, mchezo umetamatika Young Africans dhidi ya Al Ahly, sare ya 1-1. Kwanza kama shabiki wa Young Africans, haya matokeo tumeyapokea vipi?
Kwanza kwa majina naitwa Ima Filmon. Sawa eh? Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama. Umeona eh? Yanga wamecheza vizuri, ukiangalia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili wamecheza mpira mzuri sana. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi walistahili matokeo ya 1-1 kama ilivyotokea.
Ni matokeo ambayo kwa namna ambavyo umetazama mchezo kwako ni sahihi kutokea.
Kwangu mimi haikuwa sahihi kwa sababu kuanzia mwanzo wameshambulia sana. Umeona? Yanga kinakosekana kitu kimoja. Kuna mtu alikuwa anahitajika kama Mayele. Mayele alikuwa na nafasi kubwa sana kwenda kufanya kitu kwenye timu ya Yanga ya sasa hivi. Sasa hivi Yanga wanacheza mpira mkubwa sana, lakini kinashindikana tu kitu kimoja kwenye ushambuliaji, umaliziaji ndio kinashindikana. Lakini matokeo haya hayakustahili kiukweli. Umeona? Ni kwa sababu tu imeshafika mahali wenzetu nao walikuwa wanahitaji matokeo, wamepambana, lakini ndio matokeo inabidi kukubaliana nayo.
Umetazama mchezo vizuri, mimi na unitajie mchezaji bora wa mechi kwa mchezo wa leo kwako.
Tumi siku ya leo ilistahili kuitwa Bakadei.
Mwenye siku yake ameichukua.
Kiukweli siwezi kusema dhambi, kiukweli ilistahili kuitwa Bakadei kwa sababu ukiangalia kuanzia mpira unaanza mpaka unaisha amekuwa na performance ya hali ya juu sana. Sikufichi, kwangu mimi alistahili. Alistahili kuwa yani ndio man of the match kwa leo. Pamoja na kwamba tumedraw, hata kama tungefungwa, lakini alistahili.
Kwenye michezo miwili Young Africans wanapata alama moja. Unaiona Young Africans ikifanikiwa kuvuka hatua makundi msimu huu?
Mimi naamini inawezekana utavuka kwa sababu ukiangalia ndio kwanza tuna pointi moja, tuna mechi kama 4 nadhani bado. Ukiangalia kwa kila mechi inavyozidi kwenda kuna kitu ambacho kinaongezeka na kuna kitu tunajifunza. So naamini kwenye mechi ijayo utafanya vizuri zaidi ya hii iliyopita. Angalia mechi tuliocheza na nani ya mechi iliyoisha. Mpira ulikuwa mzuri lakini hatukuscore goli hata moja. Lakini mechi ya leo umejitahidi umepata goli moja. Kwangu mimi timu inaendelea kuimarika. Klabu bingwa sio ya kilele mama. Klabu bingwa ni mashindano makubwa, na ndio maana wenzetu wa upande wa pili walikuwa wanaongea kila siku kulalamika kwamba nyie mmezoea kucheza hii shirikisho, njooni kwenye klabu bingwa mtakutana na vitu vikubwa. Of course mimi mwenyewe nimeona kiukweli kuna mashindano ni magumu, kunatakiwa kujipanga, ila naamini tutafika mbali zaidi ya hapa tulipo.
Bwana, mimi nikushukuru sana, tukapumzike sasa.
Asante sana.